Kwa majina naitwa Mwalimu Natalia Luungo, ni mkuu wa shule Sinde Sekondari. Niko hapa kuelezea scenario ya shule yangu. Shule hii ina wanafunzi 1300 na wanafunzi wote wana madawati. Kwa hivi nasikitika sana kwa taharuki iliyotokea kutokana na picha iliyorushwa na kijana mmoja ambaye anafundisha shuleni hapa kuonesha kwamba shule hii watoto wanakaa chini. Taarifa hii ni upotoshaji mkubwa. Ni upotoshaji mkubwa. Wanafunzi wana madawati wote na hata viongozi waliofika hapa wameshuhudia hilo. Wanafunzi wote wamekaa kwenye madawati. Lakini vile vile napenda sana kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi wa vyumba vinne mwaka 2020. Mradi wa COVID-19 umetekelezwa vizuri, hivyo ameturahisishia sana, tunakwenda vizuri na mtaala unatekelezwa vyema kabisa.
Kidogo elezea kilichotokea, kwa nini mwanafunzi aliweka,
Lakini ile picha mama, tunataka tujue ile picha chanzo chake ni nini na huyu.
yaani kwamba kama mlivyosema mlitoa madawati nje kuyaandika majina, yeye akawarudisha wanafunzi.
Kia jana tuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Evarist Chonya. Tulikuwa na zoezi la kuandika kila mwanafunzi na dawati lake. Tulikuwa tunaandika, tunawagawiwa madawati. Lakini kijana yule sielewi alikuwa na nia gani, aliwakusanya wanafunzi akawarudisha darasani na kuwapiga picha. Lakini tulivyomhoji anasema, niliona vipindi vyangu vimefika nikawa nimewakusanya, lakini watoto wote wana madawati, hayupo ambaye anakaa chini.